This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Wandugu na wadada, ni mapenzi ya Mungu every time kuwatembelea watu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini huwa na spiritual demands ambazo nataka kuongea kuhusu spiritual demands for a divine visitation. Ninaongea kuhusu spiritual demand for a divine visitation. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Exodus 19 kutoka mstari wa 10 tunaona Mungu akimwambia Musa aende aambie watu wajitakase leo na kesho asubuhi. Hata wakaambiwa waweze kuvaa mavazi yao, waoshe mavazi yao. Na tunajua vizuri Biblia inavyozungumza sisi katika dispensation ya kiroho juu ya mavazi. Tuna vazi la Roho Mtakatifu ambalo tunavaa. Haleluya. Akaambia kwamba watu wale waweze kujitayarisha, that's the point, kwa sababu Mungu atakuja kuwatembelea. So nina put statement hii ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kutembelea watu wake. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anatembelea Adam na Eve wakati wa rasili. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu kila mara anapenda kutembelea watu wake. Nataka kukuambia kwamba Mungu anapotembelea watu wake hawezi kuwawacha hivyo. Lakini kuna masharti katika life ya kiroho ambayo moja, nataka kusema tatu ama nne. Moja ni moyo ambayo uliovunjika. Biblia inasema katika Zaburi 34 mstari wa 18 ya kwamba the Lord is nigh unto them that are at a broken heart and saveth such as be of a contrite spirit. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho. Hapa kile ambacho tunaona, hii hali ya kuvunjika moyo ama with a broken spirit, ni watu ambao mioyo yao iko tayari kupokea mbegu za kiroho. Ni watu ambao wako tayari kulose ubinafsi na hali ya kawaida ili wapokee utajiri wa kiroho. Kuwa na a broken heart ni kusubmit kwa Mungu, ni kuwa submissive kwa Mungu. Kuwa na a broken heart ni kuwa tayari kusikia kile yeye ambaye anataka kusema. Kuwa na broken heart ni kuwa pia na moyo wa kutii Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema Zaburi ya 51 mstari wa 17, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, thou will not despise. Praise the name of the Lord. Nimesoma Zaburi 51 mstari wa 17 ya kwamba dhabihu lile Mungu anayotazama amba anapenda, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Hii roho iliyovunjika, iliyonyenyekea mbele za Bwana, sababu kuvunjika mbele za Bwana ni kunyenyekea, na neno lingine tunaweza tumia hapo la kunyenyekea. Haleluya. Moyo ulionyenyekea mbele za Bwana ni dhabihu mbele za Bwana, ni dhabihu mbele za Bwana. Moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau na Mungu hata unyima kile ambacho unachohitaji. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, Roho wa Mungu utazama mioyo ya watu, na kile ambacho anatafuta ni dhabihu lililokubalika, nalo ni moyo uliovunjika mbele za Bwana. Few minutes ago nimeanalyze mambo ya kuvunjika moyo. Ni mtu ambaye amenyenyekea mbele za Bwana, ni mtu ambaye amekubali kukaa miguuni pa Bwana, ni mtu ambaye anatii Mungu katika neno lake. Bwana asifiwe sana. Lakini point hii ambayo nasema ni ya kwamba a broken heart ni sacrifice mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine, demand nyingine ambayo nataka kutaja ni kuwa spiritually positioned. Lazima uwe mahali pale ambapo ni sawa kulingana na kanuni za Roho wa Mungu. Kuna mahali ambapo si sawa na kuna mahali ambapo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo Mungu hutembelea, kuna mahali ambapo Mungu hukaa, na kuna mahali Mungu hawezi tembea. Kuna mahali ambapo Bwana hawezi kukaa, penye dhambi na mambo kama yale, Mungu hawezi kaa. Lazima wandugu na wadada tuwe spiritually positioned. Nataka kutoa mfano, nimeutoa siku nyingine lakini nataka kutoa tena na mtu ambaye anaitwa Paulo. Biblia inasema ya kwamba katika chapter ya 9 ya Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume, Mungu akakutana na Paulo wakati Paulo alikuwa katika mission ya kwenda Damascus ili aweze kwenda kuwatesa watu wa Mungu. Mungu alipokutana naye akamwangusha chini na nuru kubwa, na wakawa na conversation. Baadaye Mungu akamuinstruct vile ataingia katika mji, na baadaye Mungu akamnenea mnabii ambayo alikuwa anaitwa Anania katika Acts of the Apostles chapter 9 verse 15. Akamwambia Anania, Matendo ya Mitume 9 na mstari wa 15. Okay, twende hapo juu kidogo, mstari wa 11, wa 11. Lakini Bwana akamwambia, simama, nenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarsus, maana angalia anaomba. Sasa ni Anania nabii anatumwa na Mungu aende nyumba fulani, atakuta huyu mtu anaitwa Sauli. Haleluya. Tuendelee kidogo. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako kule Jerusalem. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Nilikuwa nataka kufikisha hapo. Mungu sasa anamwambia Anania, enda kwa huyu mtu, sababu ni chombo kiteule cha kuhubiri Injili katika mataifa. Anania alikuwa anaogopa sababu Sauli alikuwa ni wa kutesa kanisa, lakini tunamuona akaenda akatii Mungu, akamwekelea Paulo mikono ama Sauli mikono, na Sauli akafunguka macho akaokoka, na mara moja akaanza kuhubiri kule Damascus. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuhubiri kule Damascus. Mstari wa 20 ndipo inasema mara moja akaanza kuhubiri kule Damascus. Na tunaona vile alianza kuhubiri kwa nguvu katika masinagogi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema baada ya siku nyingi, mstari wa 23, Wayahudi wakafanya njama, wakafanya shauri ili waue huyu Paulo. Kile ambacho nakuonyesha ni ya kwamba Paulo akaanza mateso, akaanza kusumbuka, akatoka mahali hapo akaenda Jerusalem.
Mstari wa 26, akajaribu kuingia katikati ya mitume. Alijaribu kujiunga na wanafunzi wale wengine, nao walikuwa wanamuogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwaminifu, wasisadiki ya kwamba yeye ameokoka. Kwa hivyo Paulo akakaa kule Jerusalem, lakini unaona bado hakukuwa anakubalika. Biblia inasema ya kwamba baadaye akaenda kwao kule Tarsus. Hiyo ni kusema ya kwamba akawa disappointed, akavunjika moyo mpaka akaenda kwao nyumbani. Lakini tunamshukuru Mungu sababu katika chapter ya 11 tunaona kanisa la mitume la Jerusalem liliposikia kanisa la Antiokia vile move ya Mungu inaendelea mbele, Biblia inasema ya kwamba wakamtuma Barnabas. Walipomtuma Barnabas, alipofika kule akaona neema ambayo inafanya kazi katika kanisa hilo. Basi akakata kauli kwenda kumleta rafiki yake Paulo. Akaenda akamleta. Bwana asifiwe sana. Wakakaa na yeye kule mwaka mmoja, wakiwa wanaomba pamoja, wanamsifu Mungu. Na Biblia inatuonyesha kwamba katika chapter ya 13 mstari wa 2, walipokuwa wanaendelea kumwabudu Bwana, walipokuwa wanaendelea kuminister kwa huyu Mungu kwa kumtolea ibada na pia kwa kufunga, hapo hapo mstari wa 2 Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akasema, niteulieni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. The point after all that big story ni ya kwamba this was the right place for the release of Paul into his divine calling. Bwana asifiwe sana. Hapa katika Antiokia, hapo ndipo ambapo Mungu alikuwa ameandaa. So point yangu ni ya kwamba lazima tuwe watu ambao wako spiritually positioned in the right place. Nataka kuambia with a lot of respect, ndugu na dada, inaweza kuwa kipawa chako Mungu amekiidhinisha, lakini ujikute ya kwamba akifanye kazi, sababu pengine uko mahali ambapo si sawa katika makusudi ya Mungu. Pengine wale watu unatembea nao Mungu hajaweza kuwa credit, ama mahali wewe uko panakuwa spiritual atmosphere si conducive kwa Mungu kurelease nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unafanya maombi ama wewe uko katika waombezi fulani, lakini Roho Mtakatifu anawaona wakiwa na dosari fulani. Wanaweza kuwa pengine wana unafiki fulani, pengine wanaweza kuwa ya kwamba hawajakomaa katika position ile Roho Mtakatifu anataka, kwa sababu sisi huwa qualified na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kule Damascus hakukuwa qualified kwa Roho wa Mungu kushuka ili kwamba Paulo aweze kuwa released katika kazi ile Mungu alimuita. Maybe ni kwa sababu Wayahudi waliokuwa huko walikuwa na unafiki, Wayahudi waliokuwa kule walikuwa na mawazo mabaya, hawaku appreciate hicho kipawa. I'm sure, nataka kusema hivi very confidently, you can be in a particular fellowship, lakini kipawa chako kinakuwa ya kwamba is not appreciated. Kwa hivyo kuna level ambayo hautapaa, kuna level ambayo hauta operate. Lakini Mungu anaweza kukutoa akuunganishe na watu fulani, anaweza kukutoa akupeleke mahali fulani, akupige transfer mahali fulani, ili uingie katika position ile ambayo Roho wa Mungu amequalify. Nataka kusema hivi with a lot of respect, si ya kwamba pahali fulani wamekosea sana, lakini tunaweza kosa kujua ni kwa nini Roho Mtakatifu haja qualify watu wale ama mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mzuri kuomba Mungu nisaidie kuwa na wale watu ambao wanasikia kile ninasikia, wanaenda kule ninaenda, wale watu ambao umequalify katika mwito wangu. Hallelujah. Nasema hivi with a lot of respect, watu wengi wanapitia shida katika mwito, maisha yao inapitia ungumu just because you are in the wrong place with the wrong people. Praise the name of the Lord. I want to give this testimony. Tulikuwa tunafanya maombi tukiwa na watu wengi marafiki, na tulipokuwa tumekutana siku moja kwa nyumba fulani, tukawa tunazungumuza. Mtu mmoja akasema aliona maono, na sasa sisi tunaamini sana maono. Akatuambia maono aliyoona, aliona mmoja wa my friend ana struggle kutembea, na sasa alikuwa anatuuliza inaweza kuwa inamaanisha nini, na akaona ya kwamba ni kwa sababu anatembea na mtu ambaye amevunjika miguu. Of course huyo mtu alipotajwa tunamjua, na maono alikuwa ameona ya kwamba ameona huyo mtu ana crutches. Okay? Anatembea na crutches. Sasa huyu ndugu alikuwa analeta habari hiyo ili tuweze kujua, sababu we believe kila maono ya Mungu kwa watu wa Mungu huwa na maana ya kiungu. Naye kwa bahati mzuri ndugu mwingine aliyekuwa hapo akacheka, akasema hiyo utafsiri ninajua. Akasema kwa sababu sababu tunaomba huyu rafiki yetu wanaomba na mtu fulani, na huyo mtu sisi tulijua yeye hakuwagi sawa katika mienendo ya kiroho. Akasema hiyo msitafute ati mfunge muombe ati mpate ufunuo. Huyu rafiki yetu anatembea na hata sasa wana maombi mengine. Tukitoka hapa the other day anaendaga kwa huyo ati kwa maombi wanaomba. Sasa I said I'm saying this with a lot of respect. Okay? But it's because hii ni kanisa la waombezi. You need to understand ya kwamba Roho wa Mungu anaweza kukosa kuqualify mtu fulani kwa sababu yeye ndio huona mioyo ya watu. Yeye ndio kuwa na ratili ya kupima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuombe Mungu atusaidie katika huduma na katika kazi ya Mungu, ili tuwe mahali ambapo ni sawa kulingana na demand za Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hupima mambo mazito, sio yale sisi tunapima. Roho wa Mungu anajua mawazo ya watu na nia ya watu na fikara za watu, yeye anajua. Roho wa Mungu anajua hata maficho ya ule muovu shetani ndani ya mioyo ya watu, sababu shetani hujificha katika maisha ya watu na katika mioyo ya watu, lakini Roho wa Mungu ni nuru, yeye huwa anaona. Kwa hivyo wandugu na wadada, I believe katika jina la Yesu, you can be in a particular place with some particular people na ukose kutembelewa na Bwana, sababu mazingara hayo hayaruhusu Roho wa Mungu kuingia katika mazingara hayo, sababu yeye hawezi kaa nyumba moja na roho mchafu. Hallelujah. Kwa hivyo one of the spiritual demand or the second spiritual demand that I'm bringing to you, ili Bwana akutembelee na uweze kupatana na Mungu na njia mzuri, lazima uwe mahali ambapo ni sawa. Praise the name of the Lord. Na uwe pamoja na watu ambao ni sawa. Biblia inasema ya kwamba walk with the, ni mtu anisaidie kumaliza. Walk with watu wale ambao ni sawa. Acha nitafsiri namna hiyo, si ndivyo? Yes, walk with the wise and you shall be. Kwa sababu hiyo ni demand moja, sababu atmosphere ya Roho Mtakatifu mahali pale inaruhusu activation ya baraka za Mungu, inaruhusu activation ya vipawa vya Mungu, inaruhusu Roho wa Mungu aweze ku activate kile ambacho Mungu mwenyewe alikusudia, the prophetic desires of God ziweze kuwa activated. Bwana asifiwe sana. Unaweza delay kufika mahali ambapo ulitakiwa kufika kwa sababu ya bed repositioning. Sasa tumeona ya kwamba Paulo kulikuwa na mahali pake ambapo palikuwa defined by the Holy Spirit. Si kusema Jerusalem kulikuwa kubaya, si kusema watu wa Jerusalem walikuwa wabaya, si kusema Damascus kulikuwa kubaya, si kusema watu wote walikuwa wabaya, lakini katika mesha za kiroho, haleluya, katika mesha za kiroho hazikukuwa zimequalify. Kwa sababu ile siwezi kukuambia ni kwa nini. Haleluya. Lakini ninaona pengine sababu Biblia inasema ya kwamba kule Antiokia kulikuwa na walimu, kulikuwa na nani tena? Na mitume, kulikuwa na manabii. Maybe wandugu na wadada, kule kwingine hakukukuwa na manabii wa level wale walikuwa Antiokia. And I know very well from my practical life ya kwamba kuna level ambazo Roho wa Mungu unena na kuna level fulani hawezi kunena. Kuna manabii wanaweza operatea a particular level lakini hawaoperate katika level fulani. Kuna level fulani congregation isipo qualify demands fulani za kiroho, basi hata wale wako katika hiyo congregation, kama kuna vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yao vitakosa kufunction to the level ambayo Roho wa Mungu angependa. I tell you from my experience ya kwamba ninajua ya kwamba kuna manabii unaweza tembea nao na wewe uanze kutabiri on their level. Kuna wainjilisti unaweza tembea nao uanze kuwa mwinjilisti on the same level. Unaweza kuwa chini ya pastor fulani na very soon utaanza kanisa yako na level ya huyo pastor. Lakini unaweza kuwa na watu fulani lakini usiende anywhere. Naomba katika jina la Yesu that you be correctly positioned. Hallelujah. I want to believe in Jesus' name ya kwamba we are correctly positioned at Mizpah to receive God's visitation. Praise the name of the Lord. The third spiritual demand ni spiritual alertness. Spiritual alertness. Hii inamaanisha kuwa katika a heightened state of awareness and vigilance. Kuwa katika state ambayo uko aware of your spiritual surrounding and your life surrounding, but also ni state ya wewe kuwa macho ya mwili na ya kiroho. Hallelujah. Lazima uwe katika level ambapo dhamiri yako ni very sensitive katika mambo ya kiroho. Uwe katika level ya kwamba dhamiri yako inaweza jua kile kibaya na kile kizuri. Lakini unajua hii inatokana na vile umetembea na Mungu, na vile umevunja moyo wako mbele za Mungu, na vile umejisubmit katika mafunzo mazuri, na vile ambavyo umesubmit katika ubaba wa kiroho mzuri, katika guidance nzuri za kiroho. Hallelujah. Itategemea wandugu na wadada, vile ambavyo umetembea na wale umetembea nao. Bwana asifiwe sana. Bad company corrupts good moral. Unaweza tembea na watu, wewe ni mtu mzuri, lakini wana corrupt moral yako ya kiroho. Kuna watu moral zao za kiroho ni corrupted, zimekufa. Sababu utakuta hao watu ni watu wazuri, pengine hata ni watumishi, lakini hawana mipaka na dhambi. Hawana mipaka na dhambi fulani, hawana mipaka na mienendo fulani, hawana mipaka na mazungumzo fulani. Wanaweza tukanana, wanaweza zungumza mambo mbaya, wanaweza sema, they can be very careless. Mpaka ukiwa karibu nao unasikia ile kitu wakiwa sema ngunyerere. Yaani unasikia damu tiki tiki tiki. Yaani saa ingine wakiongea ama wakitenda jambo unasikia kama ungetaka kuanguka kwa shimo fulani, ujulikane ulikuwa hapo pamoja nao. Wangapi wameshakutana na watu kama hawa? Asante kwa wachache. Naomba Mungu awasaidie msikutane na watu kama hawa. Now, unaweza kuwa katikati ya watu, yale matendo wanatenda hata we mwenyewe unasikia uoga.
Na unatoroka mpaka na miguu. Yes. Kwa sababu hawa watu, kwa sababu wewe dhamiri yako iko uhai. That's what I mean by being spiritually alert. Unaweza kucapture wave ya Roho Mtakatifu. Unaweza kucapture wave ya mapepo. Wala ametoka pale nimetoka, tuna wimbo wetu tunasemaga munungo wa roho niguo ngwenda, ĩno ĩngĩ ndamĩigua ngahinga makwa, thaha wa ũru na wega ngakũrana, ngĩiria thikũ ndiendaga ya itherũ, no nginya ngacokia ngatho rĩngĩ, ngwĩre nĩ wega. Ĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya atĩ no ngahota kũmenya thaha wa mwĩkinaĩ. I wish nilikuwa gĩcagi kwetu, ningeongea lugha yetu yote. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yaani huo wimbo unazungumza juu ya kwamba kuna scent ya Roho Mtakatifu na kuna ya shetani. Yes. Mtu ambaye dhamiri zake ziko uhai mpaka sensitivity zake za kiroho ziko uhai, anaweza jua hata kabla mabaya hayajatendeka. Anaweza kutana na mtu ajue huyu mtu amebeba mapepo fulani. Sijui kama hata umeshasalimiwa na mtu siku moja unasikia ni kama hutaki kusema Bwana asifiwe. Sijui kama umeshakuwa katika company fulani unajiuliza nitatoka hapa saa ngapi. Hawasemi kitu mbaya, lakini something is wrong somewhere because your spirit is alert. Praise the name of the Lord. Na hii ni demand ambayo tukianguka mtihani wa spiritual alertness tunajikuta kwamba tumejichanganya na mambo ya dunia bila sisi wenyewe kujua, na hiyo huzuia move ya Roho Mtakatifu. Sababu ili Roho Mtakatifu atutembelee, lazima tuwe the right place with the right people with the right atmosphere. Hallelujah. Mahali watu wale wako pale, mawazo yao yanakaa katika shauku la kiroho, ukaa kila mara wakiwa alert ya kwamba something good will happen, ama wanakaa kila mara wakitumainia mambo mazuri yata happen. Daudi anasema Psalms 27 verse 4, one thing I desire, one thing I seek, nikae nyumba ya Bwana, niingie nyumba ya Bwana. Sasa mawazo yake na fikira zake zilikuwa zinakaa na jambo hili la kutaka ili aweze apate opportunity ya kuingia nyumba ya Mungu. Hiyo ilikuwa inaweka mawazo yake very alert, yakitafuta tafuta mazuri. Sasa huyo mtu kama ungekaa karibu na yeye, hata wewe ungepata baraka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Daudi anasema ya kwamba niniuliza ni lini na nani ataniambia twende nyumba ya Mungu. Mawazo yake yalikuwa ready kupokea mazuri kutoka kwa Mungu. Ninapozungumza mambo ya spiritual alertness, nazungumza juu ya kuwa na mawazo ambayo yanatafuta njia zile bora za Mungu, ama kuwa na mawazo ambayo kila mara yana njaa na kiu ya mambo ya kiroho. Una njaa na kiu ya mambo ya utakatifu wa Mungu. Una njaa na kiroho, una njaa ya kiroho, njaa na kiu ya kiroho ya kuweza kupokea mambo matakatifu kutoka kwa Mungu. Unatafuta company ya watu ambao watazungumza mambo ambayo yana baraka, mambo yatakayokushibisha. Hallelujah. Unatafuta mahali ambapo watu wanapea room move ya Roho Mtakatifu. Watu ambao wanazingatia kanuni za Roho Mtakatifu, ama watu ambao wanatafuta Roho Mtakatifu anataka tukae namna gani. Hii in a way ina sharpen your spiritual sensitivity. Inafanya dhamiri yako kuwa na uhai wa kiungu. Nafikiri nasema hivyo na Kiswahili. Inafanya kuwa dhamiri yako inakuwa na uhai wa kiungu. Ninapozungumza juu ya spiritual alertness, ni kusema ni mtu ambaye kutoka katika kilindini cha moyo wake anatamani kuongozwa na Roho, anatamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Ni mtu ambaye, wandugu na wadada, kila mara anatafuta hili jambo ambalo ninafanya ama lile jambo ninataka litampendeza Mungu, litampendeza Mungu ama lina faida katika ufalme wa Mungu. Hili jambo ambalo ninalitaka lina ukweli gani wa kiroho? Biblia inasema kuna mambo ambayo huonekana kama ni mazuri, lakini yanakuongoza katika kifo. Kuna mambo ambayo macho ya mwanadamu na mawazo ya mwanadamu inaweza kuapprove, lakini katika ulimwengu wa kiroho haikui approved. Basi itakubidi ndugu na dada uwe chini ya upako wa mtume ama mitume na wachungaji ambao already hawa wenyewe wamefika kiwango cha kuweza kujawa na neema hii ya kiungu, ili kwamba kile wanatoa ni kile ambacho kinatokana na moyo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Lazima uwe na ability ya kudesign spiritual truth. Biblia inasema hivi ya kwamba vitu vyote vinaweza liwa. You can eat everything, lakini si vyote ambavyo vinafaidi mwili. Amen. Unaweza kula anything, lakini si vyote ambavyo vinafaidi mili yetu. Kwa hivyo lazima uchague ni nini kinafaidi mwili wako. Hiyo ni kusema hata katika mambo ya kiroho lazima uchague ni nini kinafaidi mtu wako wa ndani. Praise the name of the Lord. Sababu kuna mambo ambayo yanapoingia ndani yako, yanapotoka yanatoka yakiwa mabaya. Lakini kuna mambo yanaingia ndani yako, yanakaa ndani yako, yanakusaidia ili uweze kugrow kama mtu wa Mungu. Tunapozungumza juu ya spiritual alertness, ninazungumza kuhusu ability ya kurecognize the influence of sin. Nazungumza juu ya mtu wa Mungu ambaye ana uwepo na, I mean, ana uwezo wa kurecognize every move ya shetani ambayo inafungua mlango wa dhambi. Inaweza kuitwa makosa, inaweza kuambiwa ni kutojua, ni kutoelewa, lakini mtu wa Mungu lazima awe na dhamiri iliyo hai, anajua, anaweza kusikia hata kama hajafunzwa, lakini mtu wake wa ndani ataresist mambo fulani, ataresist watu fulani, ataresist urafiki fulani. Tunapozungumza juu ya spiritual alertness, tunazungumza ya kwamba ni mtu ambaye roho yake inaweza kutambua mienendo ya Roho Mtakatifu ndani yake ama kumzunguka. Mtu ambaye anaweza kufeel mienendo ya Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anaweza kutambua ya kwamba sasa hapa nilipo Roho Mtakatifu yuko hapa, ama mienendo hii ndio Roho Mtakatifu ana approve. Sasa dhamiri yako inakuwa wazi. Vile nazungumza juu ya wale ambao walikuwa wanaenda Emmaus, na Biblia inasema ya kwamba Yesu alitembea nao akizungumza nao. Alipokuwa anatembea nao katika kitabu cha Luka 24, wakawa wanazungumza na yeye anawazungumzia. Akaanza kuwazungumzia mambo ya Biblia, Lakini watu wale, mstari wa 16, Luka 24 mstari wa 16 nasema macho yao ya ndani yalikuwa yamefungana. Yalikuwa yamefungana. Yaani hayakukuwa yanaona ama hawakuwa wanaelewa mambo haya ambayo Yesu anayowaambia. Lakini tunashukuru Mungu, walipofika nyumbani kule wakiwa mezani, Yesu akachukua mkate akaumega, akaubariki, macho yao ikafunguka. Wakaulizana, jameni, sasa ile tulikuwa tunatembea na huyu Yesu alipokuwa anazungumza, si mioyo yetu ilikuwa inawashawashwa? Sasa kwa hivyo ni kusema Roho wa Mungu alikuwa anawapea signal za kiroho, alikuwa anajaribu kuwa prink, kuwadunga mioyo yao ili wagutuke. Ufunuo huu ambaye mgeni huyu ambao wamekutana barabarani ako nao si wa kawaida, lakini kwa sababu ya mambo walikuwa wamepitia, sababu wao walikuwa wanasema yeye huyu kijana alikuwa kiongozi wetu, sasa Herode alimshika, Wayahudi walimpeana, sasa akauawa, alikuwa mtu mzuri. Walikuwa na machungu. I want to remind you, hao walikuwa ni part ya wanafunzi wa Yesu. Walikuwa na machungu, walikuwa na uoga, na walikuwa wanakimbia kimbia, sababu ni kama kulikuwa na curfew, giza isiwapate. Na sababu ya huo uoga na mambo waliokuwa wamepitia, mioyo yao ikawa ina giza ya kiroho, hawawezi ona. Kwa hivyo nawaletea kwamba ndugu na dada, unaweza kuwa katika position hii ya kutoelewa na kutojua, ukiruhusu yale mambo yamekuzunguka yaweze kukutawala, zile shida umepitia ziweze kukutawala, ukose kuona na ukose kusikia uwepo na nguvu za Mungu zinapofanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu na wadada, ni vizuri kuwa mind yako every time iko expectant, prepared for the presence of God. Ni muhimu sana hata wakati kama huu sasa kuwa na moyo ambao ni alert ya kwamba Roho wa Mungu yuko pamoja na sisi. Kuwa na moyo ambao ni expectant, anaweza kututembelea dakika yoyote. Kuwa na shauku kubwa ya kutembelewa na Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu kila mara huwa anatutembelea. Kila mara Mungu kuwa anatuzungumzia. Hatuwezi omba siku 300 hapa Mizpah miaka mzima na Mungu hajatutembelea. Lakini nashukuru Mungu sana kwa waombezi ambao wamekuwa wakiomba hapa Mizpah the last one month. Praise the name of the Lord. Kwa sababu every time ninaenda room ya maombi nakutana nao, wanazungumza vile Mungu amesema, wanazungumza vile Mungu atafanya, wanazungumza vile Mungu anataka kufanya. Praise the name of the Lord. Lazima tujifunze lugha za kiroho vile Mungu huongea katikati yetu. Lazima tujifunze kuwa na hisia za kiroho ya kwamba we can feel the presence of God. Praise the name of the Lord. Watu hao wa Emmaus mpaka feelings zao zilikuwa zimekufa, hazikukuwa zina feel mpaka Roho Mtakatifu alipokuwa anawaprink kwa kuwapea maneno ya scripture hawakukuwa wakishika. Hallelujah. Lazima wandugu na wadada, prevailing circumstances na environment ile tuko nayo isituzuie. Iko scripture ambayo Peter alisoma hapa mbele alikuja hapa ya kitabu cha Luka, ya kwamba Yesu alipofika mlima wa Mizeituni akaangalia Jerusalem, akaulilia, akasema ole wako Jerusalem. Si muji, ni watu walikuwa wanasema ole wenu kama mungejua siku yenu ya kutembelewa. Na mimi nataka kusema ya kwamba tuna matarajio makubwa, sababu usipokuwa na matarajio then Mungu hana need ya kukutembelea, sababu hata akikutembelea hautajua amekutembelea. Lazima usharpen your spiritual sensitivity kwa matarajio. Lazima usharpen your spiritual sensitivity kwa matarajio. Anza kutarajia Mungu. Anza kutaja hizo area ambazo unatarajia Mungu. Anza kutaja mbele za Bwana, ziandike mahali na uanze kufungua macho ya kiroho na ya kimwili na masikio ya kiroho na ya kimwili, usikie kana kwamba kuna jambo litatajwa na mtu ambalo litakuwa linakupea signal ya kwamba Mungu ameshuka. Praise the name of the Lord. Nataka kuambia wandugu na wadada, lazima, I mean, sorry, one of the demand ambayo Roho Mtakatifu anatudemand ni hiyo ambayo nimesema inaitwa kuwa spiritually alert.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yesu mwenyewe akasema Mathayo 26 mstari wa 41, watch and pray so that you will not enter into temptation, for the spirit is willing but the body is weak. Kile ambacho nataka kuleta hapa, hili neno la kuwatch ama Kiswahili kukesha ni neno ambalo linatuzungumzia kuhusu kukaa kama hatujalala, kukaa tukiwa macho. Lazima maombi yetu yawe ni maombi ambayo tunaomba with alertness. Lazima maombi yetu tunaomba with alertness. Tunajua ni nini tunaomba, tunajua tunaomba kwa nini, tunajua tunataka nini. That's what I mean. Hallelujah. Wacha tu kuomba tu omba mambo ambayo wewe mwenyewe unayaelewa. Omba petition mbele za Mungu, hicho kitu ambacho wewe unajua ati wa kwamba wakati change itakapokuja namna hiyo, Roho Mtakatifu atakapopita alete change, mara moja utajua amepita, mara moja utajua amekuja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lazima katika maombi yetu, wandugu na wadada, tuwe spiritually alert. Hiyo ni kusema ya kwamba katika mioyo yetu tunapotembea, tunapofanya kazi zetu, tuwe ya kwamba tunakesha katika mawazo. What I'm trying to say is this. Vile tumeomba saa hii, tutakapoenda kufanya kazi zetu kule tumeajiriwa, ama tunaenda kupikia watoto ama mzee, ama tunaenda kufanya kazi zingine, si ya kwamba tutatoka level hii, mawazo yetu tutatoka level hii ya maombi, isahau mpaka siku ile tutarudi tena. Ama umekuja hapa Mizpah, ati sasa tu uko hapa Mizpah ndio unaombi, ndio mawazo yako iko katika ombi. Hii hapa Biblia inasema kesheni. Hiyo ni kusema kwamba hata tunapotoka hapa tuendelee kuwa alert. Hallelujah. Tuendelee kuwa alert. Tuendelee kuwatch. Kuwatch hapa ina maana mbili. Maana moja ni hiyo ya spiritual alertness, lakini ingine ni ya kuwa expectancy, kuwa na expectancy, kuwa na matarajio. Hiyo ingine ni kuwa na matarajio. Kwa hivyo maombi yetu yajae matarajio. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ile ingine ni look out, look out, look out around your life. What is God doing that is not normal? Ni mambo gani yameanza ku take another trajectory? Ni mambo gani yameanza kuchukua mwelekeo mwingine? Watu wale ambao wamekuzunguka wameanza kupinduka namna gani? Wengine wanakupokea na zamani hawakuwa wakikupokea. Mambo yalikuwa mangumu, sasa si mangumu. That's what the third point ya kuwatch. Lazima uwe aware of the divine movement zile ambazo zimekuzunguka. Lazima uwe aware of the supernatural change. Kuna mambo ambayo kwa kawaida hayawezi kuwa hivyo, lakini yamekuwa hivyo. Haya unajua ni Mungu. Haya unajua ni Mungu amefanya. Haya ni Mungu ametenda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm on the point of spiritual alertness. Ati ya kwamba yale mambo uliombea una matarajio yata change. Biblia inasema hivi, Warumi 4 mstari wa 18, ya kwamba mtu wa Mungu Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini, haikukuishia hapo. Tuache kusimamia kwa imani, lakini tuende point ingine ya kuwa na matarajio. Hiyo kitu umeomba, unaomba kwa sababu ya biashara yako, lakini lazima uweke taraja. Hallelujah. Hiyo taraja ndio itakukeep alert and awake, sababu ya expectation. Hautaki kusinzia kiroho. You don't want to miss out the movement of the Holy Spirit. Sababu Holy Spirit anatembea kama wind, and the wind can blow up right now na ikwishe.
Na uone hakukua kitu. Hata ile whirlwind, ile brrr, inaweza enda brrr, dakika kidogo imekwisha. Hauwezi kutambua kulikuwa kitu kinaendelea mbele. The only thing inabakia kama kulikuwa na makaratasi ama nguo za watu unaziona juu ya hewa. Lakini the wind itself imekwisha. Yesu akamwambia Nikodema, mambo ya Mungu ni kama hii wind. Hauwezi jua kule inatoka na kule inafanya nini, inaelekea. Lakini hizo reaction, I mean, hiyo wind itawacha some reaction. You must be alert. You must be from that expectancy, you are alert, something is going to happen. So I believe in Jesus' name. Hallelujah. Unapokuja, unakuja ukiwa na matarajio. Na hayo matarajio ndio ambayo yatakukeep awake. Hayo matarajio ndio because there is something you are looking for. There is something you are expecting something. Kwa hivyo nijirudie tena niseme ya kwamba tumeomba mambo fulani, but we want to look around and see what God is doing. Itatusaidia kuwa spiritually alert. Hallelujah. Tuwe kama huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Abraham. Aliamini kwa kutarajia. Lazima wandugu na wadada, katika maombi, kila ombi kuwe na taraja. Expect a miracle. Expect the move of God. Be alert, something is going to happen. Me, I believe it in Jesus' name. Kama vile mke wangu alisema siku nyingine hapa, there is no store for prayer. Mungu hana dustbin ya maombi. Inua mkono wako katika jina la Yesu na kuombea maombi ya Paulo wa Efeso 1:17. Mungu Baba wa Mwokozi yetu Kristo afungue macho yako ya ndani. Leo ninaongeza afungue mpaka na masikio. Leo ninaomba katika jina la Yesu aweze kuamsha spiritual sensitivity zako ili ya kwamba uweze kuona matendo ya Mungu, uweze kusikia matendo ya Mungu, usipitwe na wakati wa Bwana, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I believe God is going to do something. In the coming few days, God is going to do something. In my life, God is going to do something. Katika maisha ya Mizpah, something is going to happen. Mungu amenena ndio, lakini nina matarajio ya kuona. I want to see. I want to see. Hallelujah. Sitakaa tu nisahau na yale Mungu amesema. Hata wewe nataka kusema in the next few hours, next few days, there will be something that will show up a change of your life. Be alert of the move of God. Be alert of what God can do. Praise the name of the Lord. Matarajio yako, you shall never be disappointed katika matarajio yako. Hallelujah. Mungu mwenyewe hupitia katika matarajio yetu. Mungu mwenyewe hupitia katika matarajio yetu. For he gives us the desire. The Bible says he gives us the desire of our heart. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uamushe desire yako na uandike, what is this that you want? What is this that you want? What is this that you look up to? I mean, you look out to. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ninapozungumza juu ya spiritual alertness, ni kuwa na moyo vigilant. Na ni the same na hii scripture ambayo nimesoma hapa. Moyo ambao you looking out to see. Moyo ambaye haujalala. Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 6 ina support all what I have said. Wathesalonike wa kwanza chapter ya 5 mstari wa 6 imesupport ile yote nimesema. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Basi tusilale kama wengine walivyolala. Hatutalala, tuna matarajio. Tuna matarajio Mungu atatutembelea. Jireorganize, sababu hatujui masaa. Hata Yesu alisema mimi sijui masaa na dakika ya kurudi. Hivyo ndivyo kulivyo. Hatujuagi saa ingine masaa ya God's visitation. Lazima uwe in the right place, on the right location, ili Bwana akianza kupita aweze kupita katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ndiposa nina insist wa ndugu na wadada, sisi wote tulio hapa na wale wanatusikiza popote walipo, it's very important kuja kukaa mbele za Bwana, sababu inatupa nafasi ya kuweza kumngojea. Sababu hii spiritual alertness haiwezi kukamilika kama haujaingiza mode ya kungojea. Biblia inasema ya kwamba msilale, chungeni msilale. Biblia inasema ya kwamba mawazo yenu yasifanye nini? Yasilale. Hapa inasema nini? Tusilale usingizi kama wengine. Si usingizi wa blanketi, ni usingizi wa mawazo, ni usingizi wa roho zetu. Na saa ile tunakuja ingia hapa, tunaanza operation zile zitakuwa kutoka Monday ni worship, continuous worship usiku na mchana, the word of God. Ni kama kanisa la Antiokia, kulikuwa na walimu na manabii, haleluya, na walikuwa wakifunga kula na kunywa. Kuna wengine watakuwa wanafunga kula na kunywa at the same time. Na hiyo ni atmosphere ambayo hutusaidia kuwa vigilant kiroho. Haleluya. Hiyo ni atmosphere. Saa ingine ukitoka hapo ukienda nyumbani, you can miss that atmosphere. Kama vile nilisema nikianza ya kwamba kuna atmosphere ambazo huattract the presence of God. Kama ile ilikuwa wapi? Antiokia. Walikuwa ni watu wanaabudu Mungu, kulikuwa na walimu wanafunza wengine neno, na walikuwa wanafunga mbele za Bwana, wanavunja mioyo yao mbele za Bwana kwa kufunga. Na hiyo atmosphere, hapo ndipo mstari wa pili inasema nini? Roho Mtakatifu akasema, niteulieni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Na sema hivi ndugu na wadada, kuna atmosphere. Nilikuwa nimesema mbele, let me repeat again. Kuna atmosphere. Lazima uwe unaingia katika hiyo atmosphere ile ambayo Roho Mtakatifu uoperate. Na atmosphere moja ni wakati wa convention. Najua wiki ingine either kwa service zetu niliongea kuhusu jambo kama hilo. Na leo nataka kusema ndugu na wadada, unapo create hiyo atmosphere, lazima Mungu atakuja kutembea. Hallelujah. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba basi ni lazima uwe na kila kitu nimesema, lakini na summarize, kinaitwa spiritual discernment. Ni hiyo alertness, ni hiyo ability ya kujua ya kwamba sasa Bwana ameshuka, uwepo wake umeshuka. Matarajio yangu sasa Mungu anakutana nayo. Hii ina train your sense, ina train mawazo haya ya kimwili, ina train fikira hizi za kimwili, na ina train mtu wako wa ndani kujua mienendo ya Mungu, kujua mazungumzo ya Mungu na kufeel presence ya Mungu inapopita. Praise the name of the Lord. Ninaomba kwa kila mmoja, kama vile Paulo aliombea kanisa la Waefeso, Mungu Baba wa Mwokozi yetu Yesu Kristo awape nyinyi hiyo hekima yake muweze kujua. Praise the name of the Lord. A bigger part of discernment huja kwa njia ya kuzoea na pia huja kwa njia ya kujua. Ndiposa unataka walimu wakufundishe kujua mabaya na mazuri, ili unajua kudesign. Hallelujah. Ingine nilikuwa nimesema lakini nitaizungumza na njia nyingine, ni hiyo hali ya kungojea. Wandugu na wadada, ni wale tu ambao watakutwa wamemngojea Yesu ndio ataenda nao. Hata leo ni wale tu ambao hukuwa wamemngojea Yesu na wamemtarajia, hawa ndio ambayo hupokea neema hii. Praise the name of the Lord. Wale wanawali 10 sasa ni karibu nimalize. Katika Mathayo 25 mstari wa kwanza, kutoka mstari wa kwanza, watano wanaitwa wenye hekima na watano hawakuwa na hekima. Tofauti ya hizi grupu mbili ni kwa sababu grupu moja ilikuwa sensitive na prepared to the coming of the bridegroom, na grupu nyingine haikukuwa prepared. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba lazima ujiprepare, ama sisi wote tujiprepare. It just doesn't happen. Ni sababu ya matayarisho. Kama vile nilisema, Mungu akamwambia Musa, ambia watu wajitayarishe, wajitayarishe.
Mungu huja kwa wale watu ambao wamejitayarisha. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba shetani asikuzuie kwa sababu ya mambo fulani. Moja ambayo ina refer nimesema ni uzembe. Uzembe. Unaweza kuwa mzembe katika mambo ya kiroho. Haufanyi kwa haraka ama hautendi kwa haraka kile unatakiwa kutenda. Unajikokota, unajivuta. Sasa unatakiwa kuwa umemove, haumove. Haya ni mambo ambayo yanakuzuia uweze kupata neema hii ama uweze kutimiza spiritual demand hizi. Praise the name of the Lord. Lazima uavoid spiritual blindness ambayo huja kwa sababu ya mtu kupofushwa na yale mambo yamemzunguka na shida zile zimemzunguka. Wale watu mitume walikuwa wanaenda Emmaus, nimesema walikuwa wamepofushwa macho yao ya ndani na ya nje na shida zile walikuwa wamepitia. Walikuwa wamepofushwa na uoga. Hallelujah. Walikuwa wanaongea mambo haya yaliyotendeka, shida zilizowakuta, lakini hawa watu hawakujua kwamba hiyo mambo wanaongea inawapofusha kiroho. Lazima wandugu na wadada tuweze kuavoid pia kutembea na wale hawaendi kule tunaenda. To avoid kuwa na wale ambao hawaendi kule tunaenda, hawaongei ile lugha tunaongea. Lazima tujitenge, because bad company corrupts good moral. Lazima tujitenge wandugu na wadada. Na ndiposa Mungu ametupea nafasi ya kutoka manyumbani na kuja kwenye milima. Ndiposa Mungu alisema ya kwamba mara tatu kwa mwaka kila Myahudi awe akienda Jerusalem, anatoka nyumbani, anajitenga, anaondokea mambo yale yanaweza kumharibia hewa mzuri, yanaweza kumfunga macho asione, mambo ambayo yatamzungumzia kinyume na ukweli wa Mungu. Aende mbele za Mungu. Ndiposa convention ni very important wandugu na wadada. Ndiposa convention kama hii inakutoa manyumbani, inakulete mahali ambapo pana atmosphere. Don't miss out, because wandugu na wadada, I want to tell you one fact. Mungu akishapita kubariki watu hakuwagi na gia ya reverse ati atakurudia. Kuna neema ya kila nyakati, kila nafasi ina neema yake. Kila mwondoko wa Mungu una neema yake. Kila mapito ya Mungu ina neema yake. Can I repeat that? Yes. Lazima ujue Mungu vile aliitana Waisraeli wakuja mbele zake, kulikuwa na neema ya wakati huo. Haifanani na siku ile nyingine aliita Musa akwee mlima. Hapana. Kila mwondoko wa Mungu una neema yake. Una pia what I should call here the prophetic purposes of God for that visitation. Mungu tembea ili atimize jambo fulani. Na mambo ya Mungu work in cycles, kama duara. Ikipita lazima pengine utagojea cycle ingine. Watu wengi wana dwell behind the timings za Roho Mtakatifu. Watu wengine wana dwell nyuma ya makusudi ya Mungu. Wanateseka sababu neema ya kuwasongesha mbele iliwapita. Ni kwa sababu walikuwa wamelala, ni kwa sababu mawazo yao ilikuwa imelala, kwa sababu hawakukuwa properly positioned, hawakukuwa na watu wale wanatakikana. Saa ile kuliambiwa ya kwamba twende mahali fulani Mungu atakuwa akitembea, basi wewe haukujibidisha, ukawa mzembe, ukajipea visababu. Watu wengi leo wanaumia, ministry nyingi zinaumia sababu wakati Mungu ali purpose kuwapea a visitation hawakukuwa mahali walitakikana. Sasa they are still ministering, lakini they are ministering katika strife, kung'eng'ana. Ni hawa wenyewe wanajifanyia mambo, ni hawa wenyewe wanajisukumia. Lakini kama wangekuwa mahali pale Mungu alitaka wawe, na wawe na watu wale Mungu alitaka wawe, na wawe katika masaa ya Mungu, wandugu na wadada, hiyo neema ingewabeba. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ya Congress ya 2025 kusiwe mtu ambaye ataimiss katika jina la Yesu.
Mambo yale ambaye Mungu wetu amekusudia kutendea kila mmoja wetu, kusiwe na mtu ambaye atapitwa. Nakubaliana na wimbo tulioimba, usinipite Mwokozi, oh, nisikie unapozuru wengine, usini. Hiyo ndio wimbo ile nataka ujiimbie wewe mwenyewe. Hayo ndio maneno nataka ujinenee wewe mwenyewe, ya kwamba Bwana, ninajua unakuja kutembelea watu, ninajua unakuja kutembelea watu. Baba, ninaomba ya kwamba nisipitwe na nyakati zangu. Oh Baba, ninaomba nisiwe kama Jerusalem. Yesu akalilia Jerusalem, akasema kama ungejua siku yako ya kutembelewa. Mungu hawezi kusema anakuja bure, lazima atakuja kutimiza agano fulani. Leo ninaomba katika jina la Yesu nisikosekane mahali pake, ili nipokee agano la Mungu la wakati huu, in the mighty name of Jesus. Simama ujiombee wewe mwenyewe, simama ujiombee wewe mwenyewe, ili usije ukapitwa na nyakati za Bwana. Jiombee, mwambie Bwana, nisaidie kuovercome vizuizi vyovyote ambavyo vinanizuia, vizuizi vyovyote ambazo zinanikataza kupokea neema yako. Niondolee Baba, niondolee Mungu, niondolee Roho wa Bwana, niondolee vizuizi vyovyote. O Bwana, kama kuna watu ama grupu ya watu ambayo inanikataza ili nisipokee hii neema, Bwana ukaniondoa katikati yao. Pray this radical prayer. Hata mimi Jesse Karanja, iko wakati niliomba that radical prayer na Mungu akanisaidia, Mungu akanitoa, Mungu akanichomoa katikati ya watu fulani. Every time ninaomba hilo ombi mpaka siku ya leo, sababu ninajua I can be wrongly placed, I can be wrongly positioned. Leo katika jina la Yesu ninaomba kusiwe mtu ambaye atakuwa wrongly placed, wrongly positioned in the mighty name of Jesus. Naomba Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ambaye anasawasisha mienendo yetu, Roho wa Bwana ambaye anaongoza hatua zetu, aanze kukuongoza in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nataka tuombe kwa sababu ya watu wengi ambao hawako hapa, watu wako manyumbani. Tunaomba kusiwe na kizuizi. Kuna watu Mungu anawapea divine appointment, akuja wakutane nao, kama vile Israeli walipewa divine appointment, wakaambiwa tukutane kwenye mlima. Najua kuna watu Bwana ameandaa divine appointment. Ninawaombea, ninawaombea kusije kizuizi, either ni cha pesa, either ni cha familia, either ni cha magonjwa. Oh, kusiwe na kizuizi. In the mighty name of Jesus. Mapepo ambayo randaranda ikijaribu kuleta confusion, hamulete confusion katika watu walioitwa na Bwana. In the name of Jesus. Watu walioitwa na Bwana, watu walioitwa na Bwana, watu walioitwa na Bwana, watu waliokusudiwa hawatapelekwa, hawatapelekwa round round, hawatapelekwa katika maduara ya kuzunguka zunguka. Ninawaombea, ninawaombea, ninawaombea wafunguliwe. Nisaidie kuomba wafunguliwe. Paulo anasema nilitaka kuja kwenu lakini shetani alinizuia. Leo tunawafungua mapepo ya kuzuia watu wa Bwana, tunayaondoa, tunayaondoa in the mighty name of Jesus. Can we do a special spiritual warfare? Tuwafungue, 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 tuwafungue katika jina la Yesu. Waje kukutana na Roho wa Bwana, waje kukutana na Mungu, waje kukutana na Roho wa Bwana in the mighty name of Jesus. Waje kukutana na nguvu za Bwana, waje kukutana na Mungu siku yao. Siku yao ni hii ya baraka, siku yao ni hii ya baraka. Rapakarabo shatalaba repekaraba. I pray, oh I pray, my God, my Father. Kuna wengine wa kukoseshwa njia, kuna wengine wa kukoseshwa njia. Tunaomba, tunaomba wasije wakakoseshwa njia. Mnakumbuka hadithi ya kijana nabii aliyetumwa, lakini akakutana na uongo wa nabii mzee. Leo katika jina la Yesu tunakataa uongo wa manabii walioanguka, manabii waliopotoka, manabii ambao walikosa njia. Wasikoseshe watu, wasikoseshe watu, wasikoseshe watu. Rapakarabo reperebe. Nataka tuwe na maombi in the name of Jesus. Rapakaraba. Endelea na maombi, tuendelee na maombi. Shekaraba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life.
Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.